Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko naye ni mwana ambaye mimi mwenyewe nimekuwa namfuatilia sana kwenye mtandao, nadhani mpaka kuna DM ukiangalia kwenye Instagram ya kwako, kabla nje kupata namba yako juzi kutoka kwa Mejja ambaye tulikuwa naye hapa kwenye studio, nilikuwa nimekudm. Anaitwa Moses Mwenda. Karibu sana boss.
Asante.
Good to see you bwana.
I'm also happy to see you, bro.
Sharp kama kawaida.
Thank you. Thank you.
Unajua mimi ni mmoja watu nimekwambia waga na kufuatilia pale kwenye mtandao.
Thank God.
Na unauliza huyu jamaa huwa nani anamvalisha?
Yes.
Kuna design ambayo waga ana make sure ni huyu jamaa kila siku, kwa sababu hakuna picha yote. Nishaona umepiga ukakuwa tu uko hivi hivi. Picha zote waga umewaka.
We thank God for that.
Safi sana. Kwa yule ambaye anakusikia kwa mara kwanza, Moses Mwenda, kwa haraka haraka ni nani haswa?
Yes. Yes. Thank you so much. Nashukuru kunialika hapa studio na pia nashukuru wasikilizaji mahali popote walipo.
Karibu. Karibu sana. Yep.
Kwa majina vile umesema, mimi naitwa Moses Mwenda na mimi nimetokea upande wa Meru County, Tigania East Constituency, kijiji ambayo inaitwa Antoanu.
Hiyo unakuja kutuambia vizuri kwa sababu nataka hiyo ndio background ambayo nataka kuijua kwanza tuifuatilie. Lakini kwenye mtandao pale vile tunaona una interact na watu sana. Tukiongelea watu tunaongelea kuna wanasiasa, kuna wasanii creatives hao uko nao sana kwenye ofisi yako. Naona pale vile mara utaona Steve-O, utaona Mejja, hata video ambayo hii imetoka juzi imeshutiwa kwenye ofisi yako ile.
Yes.
Mbona connection ina wasanii imetokea wapi?
You know, Clemo, kwanza kabisa mimi nimetoka familia ambayo iko very humble background.
Yep.
Na kitambo kidogo, kwa sababu kulikuwa na ukosefu wa fedha kwa familia, nilitaka sana kuwa nikiimba ama kuwa mwimbaji, be like an artist, but yangu sio talent.
Yeah. Oh.
It was not just a talent.
Kujibamba.
No, sio kujibamba, ila ni kujaribu ndio niweze kupata fedha ya kujipeleka shule. So nikakuwa artist, nikaona kama kuimba ni rahisi, so na I knew then artist wako na pesa mingi sana, so nikasema mimi nataka niimbe, nikuwe artist, niweze kupata fedha nirudi shule. So wakati nilikuwa artist nilipitia changamoto kweli kweli.
So ushaikuwa artist kwa ufupi?
Mimi nishai record music. Yes.
Mwaka gani hiyo tunaongelea? Mwaka gani hiyo?
Mimi wacha nikwambie, nishaienda studio na producer akakaa pale akaproduce music yangu, na mimi nilikuwa naifanya kama biashara niweze
Yes. Yeah. Producer gani huyo? Kama unakumbuka.
Ogopa DJs.
Ogopa DJs hapa mjini tu, kwa sababu Ogopa DJs, kuongelea Ogopa DJs ni production kubwa nchini.
Yes, hapa mjini. Yes, na pia nikaenda Thika tena, kuna jamaa fulani anaitwa Sam pia akanirecord, but mimi nimekuambia sio eti nilikuwa na talent vile, lakini mimi nilikuwa naona ni kama biashara, nifanye kitu ambayo inaweza niletea fedha niweze kurudi shule. Hivyo nikakuwa upcoming artist. Na nilipitia changamoto mingi sana, hata nikaenda studio nikalipa nikarekodi music, lakini kucheza music kwa radio ama kwa TV, jameni, ilikuwa kazi ngumu zaidi duniani.
Yeah. Yeah. Zilikuwa zinachezeka, lakini ngoma zenyewe zilikuwa zinachezeka.
Wajua ile music ambayo mimi waliniproducia ilikuwa music safi kabisa, lakini kuipeleka studio ichezwe,
Uko ni ngoma gani? Ngoma za lugha ya Kimeru, ngoma za Kiswahili tu kabisa.
hapana. Kiswahili, Kiswahili, yes, ziko YouTube, no, usicheze sahihi, wacha tuendelee, kwa sababu nimekuambia hiyo haikuwa talent.
Ziko kwenye YouTube sasa, DJ akitafuta atazipata. DJ DJ DJ. Haikuwa talent.
Mimi niliifanya nikitaka ilikuwa niliifanya kwa sababu
Ilikuwa biashara.
Yeah.
nilikuwa najaribu chochote kile naweza fanya nipate hela kinitoe, Mungu anisaidie, kwa sababu nilikuwa najaribu kila kitu.
Kita kutoa. Yeah. So pesa ilikuja kupatikana ama haikuzika muziki au kuuzika?
Kwanza kabisa mimi ndio nilitumia ile hela nilikuwa nayo nikarudi kuwa maskini.
We.
Mimi nikawa msanii ambaye ni msanii lakini maskini, lakini nilijaribu, ila changamoto hapo ndio nilikuja kurealize upcoming artist yale mambo ambayo wanapitia.
Yeah.
You will get kuna watu ambao huku kwa vijiji wako very talented, very talented, but I can assure you bila connection, bila mtu ambaye unajua kwa radio kama mimi vile na kujua wewe, ama kwa television, bila kujua mtu, music yako haiwezi enda mbali.
Yes. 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 Itakuwa ngumu.
Lazima ukue connected kwa sababu ndio wewe ujulikane ama music iweze kuchezwa mahali popote.
Unasema ndo sababu mojawapo pia inakufanya una work close.
Hiyo ni mojawapo ambayo ilinifanya ni come up na way ndio mtu yeyote yule ambaye ako na real talent asipitie changamoto kama hizo tena, kwa sababu mimi naweza kuambia vijana wengi especially hawa wanatoka familia ambazo hazijiwezi wako na talent, but I can assure you au vijana wamekosa mtu wa kuwashikilia mkono.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yep.
Ndio waweze kuinuka.
Yeah.
Na hatuwezi jua, unaweza kuwa mtu ambaye ametengewa ni anasoma, yes, but ako na talent inaweza msaidia. Hatuwezi jua Mungu amekutengea yapi, lakini changamoto zilizo hapo mbele mbele, au vijana wanapitia mambo mengi sana.
So kwa wewe tukiona ukiwa uko na wasanii labda amekutembelea pale ofisi yako, kwa wale ambao hawajui ni kitu gani waga kinaendelea ama waga unawasaidiaje?
Mimi nili create kampuni ambayo inaitwa Top Rank Africa.
Yep.
Hii Top Rank Africa ni ya kusaidia upcoming artists. Vile nimekuambia, nilipitia changamoto.
Yeah. True.
Singependa mtu yeyote ambaye ako na talent, real talent, apitie changamoto kama hizo.
Apitie.
Kwa hivyo nikaform kitu inaitwa organization ya kuweza kusaidia kuangalia yule mtu ambaye ako na talent, vile tunaweza wasaidia, lakini si kuwatumia kutengeneza hela, ni kuwasaidia, giving back to community in a way of supporting the talent, because again unaweza mpa mtu, vijana ambao wako mtaani, unaweza mpa hela lakini hujamsaidia.
Yeah.
Lakini kama ako na talent, ugundue ile talent yake ile ako nayo, umsupport, umpatie pesa aende arecord music. Hiyo music labda inaweza kuwa hit song na huyo kijana ajulikane na aweze kujisaidia na kusaidia familia yao. Kwa hivyo Top Rank Africa tunafanya kazi na wasanii, upcoming artist na wale waliopo, kwa sababu pia wale waliopo wako na challenges mingi.
Yeah. True.
Na ukiangalia Kenya, especially our leaders, they only misuse artists during political seasons just to support their political ambitions, but
A time ambayo wanataka kuwatumia sasa. Wakati wa kampeni.
during campaigns only.
Yeah.
Kwa hivyo hii kampuni ama hii organization yetu inakaa na wao, mtu anakuambia vipi ungeweza kumsaidia ama vipi ungeweza kumlink na opportunities ambazo ziko pale nje.
Yep.
Kama juzi Steve Simple Boy alikuwa na very poor management.
Yeah. Yes.
Wakati tulikaa chini akaweza kunieleza, mimi nikamwambia number one, ile kitu naweza fanya, kwa sababu tulikaa chini na main switch ambayo ni ya Jaguar.
Yeah. Jaguar, yeah.
Tukakaa chini tukasema the first thing we need to do is to do away with the former management ya Steve Simple Boy, kwa sababu huyu kijana amekuwa ni kijana tajika, ako na kipawa, Mungu amempa hiyo kipawa yake, na ni kijana ambaye ni very hardworking, but because of management huyo jamaa hajaweza kutengeneza hela, hajaweza kujisaidia.
Yeah. Yeah.
Tukafanya tukacome up na management mpya tu, yeye mwenyewe ndiye alichagua, lakini tukawa access tukaona ni watu wako sawa.
Yep.
Then Steve pia akaniambia ni msupport video yake alikuwa asha record audio, Jagu alikuwa asha msupport, studio imemsupport, tukashoot video na saa hii kijana ako sawa, anaitwa Mashows.
Yeah. Sahi ndo kusema bwana.
Sasa ndiye kusema Steve Simple Boy sahii ni brand.
Sahi ndo bwana anakuambia enda ameshikilia industry ya Kenya.
Tuko na vijana ambao pia wako chini ambao ni upcoming wengi sana ambao mimi nasaidia kwa uwezo wangu.
Yeah.
Kuna vijana ambao wanakuja wananiandikia mitandao, mtu ananitumia audio amerekod, nasikia music iko sawa, lakini ananiambia mimi sina uwezo wa kurekod video na sina uwezo wa kufikisha hii nyimbo yangu kwa radio. So tunaanza kusaidiana hapo, either naweza msaidia kimawazo, naweza msaidia kifedha, naweza msaidia labda anataka gari ya kushoot video, labda anataka ofisi ya kushoot video, labda anataka mboma ashoot video.
Yeah. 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 Yeah.
Hivyo ndivyo tunaweza kuwasaidia, ndio tu support our music industry, sio tu pekee during politics, but pia tuwaangalie ndio waweze kukua na kupata fedha ya kujisaidia.
Yeah. Safi sana bana. Moses Mwenda tuko naye kwenye mjengo, napiga naye story, ameongelea mambo ya siasa pia. Kuna story za wewe pia kutaka kuingia kwenye siasa, lakini tukiachana na hiyo pia unasaidia, tukiachana na wasanii, jamii pia umeisaidia sana. Na hapa nje unasema jamani, pesa yako ni refu Mwenda, pesa yako ni refu, una pesa.
Ati
Watu hapa nje wanasema huu jamaa ana shilingi na si yeah, ni baadhi ya story ambazo tulikuwa tunapiga.
mimi, eh? I thank God for that.
Tuko naye kiongozi ndani ya mjengo bwana, anamuita Moses Mwenda, tunapiga naye story na labda sasa turudi nyuma Mwenda kidogo. Sasa kujua saa background yako, Mwenda wa saa ametokea wapi? Meru maeneo gani pale?
Mi nimetokea Meru County, Tigania East Constituency na Antoanu.
Umekulia pale mashinani kabisa.
Hapo ndio nimekulia, hapo ndio nimeenda shule ambayo inaitwa Antoanu Primary School.
Yeah.
Kutoka hapo nikatoka kwa sababu ya ukosefu wa fedha, mimi nikaenda local secondary school inaitwa Mudhara.
Yeah. Ambayo ni pale pale mtaani pia.
Hiyo is a very local, it's known actually, inaitwa Mudharai.
Then nikatoka hapo, nimesomea tu shule ambazo ni za hapo karibu na kwetu.
Hapo nyumbani. Wewe kwenu mkoa kwa familia watoto wangapi?
Yes. Tuko 9.
9.
Yes. Na mimi ndio last born.
Baba mmoja mama moja.
Mama moja baba moja.
Wewe ndo last born kwenu.
Yes. Yes.
Sasa tuko pale vile primary, tumeingia secondary. Mara nyingi hapo seko ndo aga mtu ameanza kujigundua, ndo mtu anaanza kujua mimi nataka kuwa nani. Kwako wewe Mwenda, ulikuwa unataka kuwa nani maishani?
Yes. Tuseme Clemo, ile kitu ambayo unaweza kueleza, as I said, mimi nimetoka very humble background ambapo wazazi wangu waliamini kwamba ni masomo ama ukulima inaweza tusaidia, kwa sababu wazazi wangu ni wakulima na wote wawili, but my mom alibelieve so much in education, na vile tulikuwa wengi kwetu kwa familia, mamangu alinjaribu sana akiwa mkulima.
Yeah. Yes. Wote wawili. Yeah. Yeah.
Mamangu alikuwa anauza hii busaa, hii mnaitanga busaa hiyo. Sasa kwetu kwa Kimeru inaitwa marwa.
Yeah. Marwa Busayo sasa.
Marwa. Yes, hiyo ni kama busaa, is a local brew, eh.
Yes.
So akatupeleka shule. Imagine, mama alisomesha watoto 9 na aka make sure kila mtu amepita shule, amemaliza secondary. But pia nashukuru watu wa area ya kwetu walituchangia sana ku make sure that tumeachieve our dreams.
Oh.
So mimi nikaenda secondary, but luckily enough mimi I was a very brilliant student.
Sema kuna
Kwa napita mimi na nafanywa kiongozi kwa sababu nikiwa Antoinu mimi nilikuwa class rep, nikiwa secondary pia nikakuwa class rep, nikafanywa captain. So nimepita hizo zote.
Yeah.
Lakini sisi tumegrow kwa shamba, kupalilia mahindi, maharagwe na kufanya vibarua.
Yeah. So seko pale vile unapita vizuri, wewe pia ni kiongozi. Unataka ushamaliza secondary ufanye nini haswa?
Mimi nilikuwa nikiwa secondary nikitaka kuenda university, ama unamaanisha nini?
Yeah. Kwa sababu hapo juu ndo mtu hapo ndo mtu anaanza kujitambua, anasema mimi nataka kuwa doctor, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa nani?
Sasa mimi nikienda university, sana sana mimi nilipenda sana kukuwa wakili.
Yes.
Nilitaka sana kuwa wakili kwa sababu nilipenda sana kuwa nikitetea watu na represent wanyonge.
Mbona utetee watu? Kwani kuna baadhi ya watu kwa unaona kama wananyanyaswa.
Unajua mahali ambapo mimi nimegrowia, niliishi kuona sana watu wananyang'anyana mashamba, especially people wenye wanatoka familia ambazo zinajiweza, wanajaribu kuintimidate hao watu ambao hawajiwezi, wananyang'anywa mashamba.
Yeah. Oh. Yes.
Pia nilipita nikiona watu wanashikwa ovyo ovyo bila kujitetea. So nikagrow kwa hiyo mtaa sana na nikakuwa nataka sana na naomba Mungu sana niweze kuwa nikitetea watu.
Yeah.
Yes, sasa mimi I wanted to become a lawyer. Yes.
So baada hapo tumemaliza secondary school.
Yes.
Tumepita vizuri.
Yes.
Tukaenda wapi sasa?
Hapo nikakosa fedha.
Ni fees sasa hizo za kujoin campus.
Yes, school fees ya kuenda campus.
Kwa sababu kwa ushapita.
Nilikuwa nishapita. So hapo ndio nilifikiria kwanza, nikaanzisha mtaala ambao ni wa kufundisha watoto ambao wametoka familia zisizojiweza pale nyumbani. Tukaanzisha kuwa tunaenda tu local primary, tunawafundisha tu, kama wazazi wangetupatia kitu kidogo kidogo, hiyo ndio sasa tulikuwa tunaweza kupata.
Oh.
Na kwa sababu mimi nilielewa sana wazazi wangu hawakuwa na uwezo, na hiyo wakati tulikuwa wengi ambao my brothers walikuwa university pia.
Yeah. Yeah.
Mmoja alikuwa KU, mwingine JKUAT, mwingine Nairobi University, na nilikuwa na wengine wako secondary hapo.
Yeah. Yep.
I mean sio secondary, wengine ambao walikuwa college, sorry.
Yeah, kwa sababu ndio ulikuwa last born.
Kwa sababu mimi ndio nilikuwa last born.
Yes.
Kwa hivyo mimi niliweza kuelewa wazazi wangu, lakini nikafanya vibarua. Wakati nilimaliza secondary, mimi niliendelea kufanya vibarua mashambani. Nikaajiriwa huko kufanya vibarua.
Nalima.
Nikilima, yes. Mimi nilikuwa nikilimia mashamba za watu huko, watu ambao wananijua wananijua hapo. Na kurokota ile mbuni ambao kahawa imekauka, tunaenda tunauza hiyo wakati.
Yeah.
Siku moja nikaona ambao tulisoma nao wote wameenda Nairobi. Wengine wameenda college, wengine wameenda Nairobi. So nikabaki mimi peke yangu kwa village.
Yeah.
Nikashangaa sana na nikapata stress.
Yeah.
Vile ati most of my classmates washaenda college, wengine wameenda sijui kufanya makompyuta, wengine wanafanya driving, lakini mimi bado nalima.
Yeah.
Hapo ndio nilienda nikaambia my mom, nakumbuka vizuri.
Yeah.
Nikaambia my mom, mimi sasa nikatafuta, nikaenda nikafanya kibarua hiyo siku, nikatafuta fedha transport ya kuja Nairobi.
Yeah. Yeah.
Mahali nilikuwa nakuja sijui ni wapi.
Unataka kuja Nairobi tu
Lakini siku moja mimi nilikuwa nimejiambia mimi nataka nije Nairobi.
kwa sababu wenzako tu wamekuja.
Kwa sababu nataka kukua kama hao wengine. Wengine wote wameenda Nairobi, nasikia mtu anafanya computer, mwingine anafanya driving, wengine wamejoin college.
Wewe unabakije kijijini? Yeah.
Mimi nimebaki tu nikifanya barua shambani. Kwa hivyo mimi nikaamua nikipata transport mimi naenda Nairobi.
Yeah.
Siku moja nikaenda mashambani nikapata hiyo transport, nikarudi nikaambia my mom, mimi nataka kwenda Nairobi. Wakaniuliza unaenda Nairobi wapi na ndugu zako si eti wameajiriwa, wanafanya nini?
Yeah.
Wanafanya, wako shuleni, wako university, wewe unaenda wapi?
Wako shuleni. Yeah.
Lakini bahati kuna brother yangu mwingine alikuwa ameajiriwa kama mwanajeshi.
Yeah.
So huyo tu ndiye alikuwa ameajiriwa. Kuna my other brothers ambao walikuwa wanafanya barua wakiwa college, bado walikuwa Nairobi.
Yeah.
Wakati niliambia my mom nataka kukuja Nairobi, nikabeba bag, nikapack my clothes, nikamwambia sasa mimi ni wakati wa kuenda Nairobi.
Yeah.
My mom walipata stress.
Huh?
Wazazi wangu walipata stress.
Unaenda wapi?
My dad was a very tough dad.
Yeah.
Alikaniambia hakuna mahali unaenda, unaenda kufanya nini? Utauliwa huko Nairobi. Mimi nikamwambia mimi nimekata kauli, nataka kwenda Nairobi niende shule.
Yeah.
Wakaniuliza unaenda shule uko umepata pesa wapi ya kwenda shule? Hapo ndio mamangu akaona mimi lazima niende Nairobi, nishaamua. Mamangu ile kitu ambayo na nakumbukanga vizuri, kwa sababu nilikuwa nishapack manguo, nimeweka bag kwa mgongo, niko ready kwenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hiyo wakati nilikuwa najua naenda kuchukua gari. Kuna basi za kwetu zinaitwa Ken Silver ambazo zina operate sana Meru Nairobi. So mamangu ile kitu alinipa ni maombi. Aliniambia sawa, kama umeamua ni kwenda, wacha tukae tukuombee. Wazazi wangu waliniombea. Sasa hiyo niko na bag sijaitoa kwa mgongo, wakaniombea na nakumbukanga word ya mwisho.
Yeah.
Waliniambia we enda, tukipata kitu tutakutumia. Mimi Clemo naweza kuwashua.
Yeah.
Since then mimi ndio huwatumia kitu.
Hawakuja kupata kitu.
Kwa sababu mimi nawaelewa, walikuwa na mambo mingi.
Yeah.
My brothers wako college, so mimi nikaamua nikapanda basi nikaja Nairobi.
Sasa tumekuja Nairobi.
Mimi nilikuja Nairobi nikaajiriwa kwa kitu ya kwanza
Umefika na Kwanza umefika Nairobi haujui mtu Nairobi.
mimi nilifika Nairobi, kitu ya kwanza kuna brother yangu nilishukia Juja High Point.
Ushukia wapi? Yeah.
Kwa sababu gani? Kuna brother yangu alikuwa anasoma JKUAT na kuna brother yangu mwingine alikuwa ambaye anaishi Juja.
Yes. Yeah.
So nilifika nikashukia Juja. Hiyo wakati kumbuka sina simu. But nishawekwa wapi? High Point. Kwa stage hapo.
Stage hapo.
Kwa ile harakati hapa na pale mimi nilijipata nimetembea mguu, nimeenda mbali sana ndani area ambayo inaitwa Kashororo.
Unatafuta tu.
Mimi naenda tu nikiulizia watu. Unajua mimi sijui, nauliza watu kama wanajua ndugu zangu.
Unatafuta kwa mdomo. Hauna hata namba zao basi, hauna simu lakini namba hauna pia.
Mimi unajua mimi nilikuwa na namba ambayo nimeandika kwa karatasi.
Yeah.
Nikaipiga, ilikuwa mbisi sana. Ikaenda mteja. Sasa ikabaki kazi ni kuenda nikiuliza, nikipatana na mtu namuuliza, unajua huyu na huyu?
Hey.
Unajua huyu na huyu? Kwa maana gani? Walikuwa washanieleza mahali ambapo wanaishi. So nilikuwa naulizia nikijua.
Oh. Hiyo sehemu.
Bahati nikapatana na student kwa sababu kwetu tunafanana kidogo.
Yeah.
Akanifananisha na akaniuliza, unamuulizia ndugu yako? Namjua. Alinipeleka mpaka university. All six Kashororo.
Yeah.
Hapo na hapo nikaenda. Sasa ndugu yangu na yeye hana fedha, anaishi shule hapo. Mimi nikatoka hapo the following day nikaenda kutafuta kibarua, nikapata kibarua ya kufanya kwa hoteli.
Yeah.
Nikaajiriwa kwa hoteli kandogo tu Kashororo hapo.
Una bahati. Yeah.
Na hiyo ilikuwa bahati kubwa sana kwa sababu mimi mali niliajiriwa sasa ni kwa hoteli kandogo sana. So tulikuwa tunaweka vitu tunalala the same.
Yep.
So mimi sikuwa hata nalipa rent anywhere.
Yeah.
Kwa sababu kwa hiyo hoteli bado niliajiriwa hapo ndio mimi nilikuwa nalala.
Oh, bado unalala hapo.
Zile form za unajua ni form Wanaweka zile form za kukalia.
Yes.
So jioni hizo form tunazileta pamoja, tunatandika mattress hapo tunalala.
Kwa kitanda.
Hiyo ndio ilikuwa inakuwa kitanda.
We.
So tukakaa hapo, nikatafuta, nikalipwa mshahara ya kwanza.
Yeah.
Mshahara ya kwanza mimi sikula. Nikaenda mpaka JKUAT, nikafanya kitu inaitwa registration kwa sababu kuna ile na refundable fee ile ambayo mtu analipa.
Yes.
Bado nilikuwa naamini mimi lazima niende university.
Yeah.
Nikalipa hiyo. Hiyo wakati ndugu yangu akaona, akanihurumia, akaona vile nang'ang'ana kwa sababu alikuwa ashapata kazi ya mwanajeshi.
Oh, ndio yako jeshi sasa.
So akaona mimi nimejitolea, hakuna venye Nimeamua lazima niende college.
Lazima usome.
Nishaingia already JKUAT, nimeregister, nikaleta hizo forms na nikaambia wazazi wangu mimi nishapata ile course nafanya. Hiyo wakati nilienda nikaregister, nika qualify chemical engineer. Nikaregister chemical engineering na nikaamua mimi nataka kuwa engineer.
Engineer.
But sasa kuna ile fee. Mimi nikarudi nyumbani, nisha register, nikafikiri wamenichukua kwa sababu ukishafanya unlipe na ni refundable fee, unapewa form, unapewa kila kitu.
Yes. Oh. Yeah. Unaona kama mambo yameshajipa.
Unaona ni kama sasa wewe ushaingia college.
Kazi ya hoteli nayo umeacha.
Sasa niko pale kwa hoteli, sijaacha kazi kwa sababu hiyo ndio nilikuwa nategemea inilipie nini, school fees.
Yeah. Yes.
So hapo tukasonga hapo, ndugu yangu akaona vile nateseka, akaniambia sasa wewe niambie unataka aje. Nikamwambia mimi nataka kwenda shule. Lakini kwa sababu hakuwa na ile uwezo sana ya kunilipia university, akanidanganya ndio nisipate stress sana, akaniambia nataka ufanye computer kwanza.
Yeah.
Mimi nikamwambia nataka kujoin, sitaki computer, nataka kuingia university.
Moja kwa moja.
But yeye ni mjanja, akaniconvince, akaniambia wewe, kwa sababu hata ukiingia pale lazima ukuwe na computer certificate, nataka uanze.
Yes.
Mimi nikaenda akanilipia kuanzia computer.
Computer. Yep.
Na bado nafanya kazi. So nilikuwa naingia class pale narudi kufanya kazi. Naingia class pale narudi kufanya kazi.
Kazi.
Sasa bahati mbaya ile hoteli ikaenda ikafungwa. Biashara ikakuwa ifanyi poa, mwenye hoteli akaamua yeye anafunga hoteli. Mimi hiyo sasa nikabaki jobless.
Yeah.
Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja. Huyo jamaa siku hizi ni askari.
Yeah.
Ni CID, DCI.
Yeah.
Huyo jamaa tulikuwa tunaenda cafeteria, walikuwa wanajiweza kidogo. Na walikuwa na hiyo cafeteria hapo. Pia wao walikuwa na hoteli. Nikaenda nikawajieleza, nikawaonyesha nimetoka kwa hoteli na sasa natafuta kazi nyingine. Sasa hiyo niko kwa brother yangu sasa, nishahamia kwa brother yangu mahali anaishi. Hapo ndio nilipewa kakazi kengine kwa hoteli, nikafanya fanya hapo. Kufanya fanya hapo, nakumbukanga vizuri. Hiyo wakati kulikuwa during election.
Yeah.
Kuna huyu mbunge ambaye alikuwa anaitwa Njonji Thuo.
Yeah.
Hiyo time walikuwa kuna hii misafara yao. Mimi niliingia kwa gari ya kampeni. Nikaingia pale kwa ile trailer ile yao, ile sound system ile. Nikikatika nikikatika nikajipata Thika bwana. Yaani mimi sasa kutoa stress, mimi nakatika kwa hiyo msafara ya George Thuo, mimi nilijipata Thika bwana. Nikajipata karibu na MKU na huko bwana. Ai, kuona MKU tena, mimi nikaona nimeingia shule ingine. Mimi hiyo mpaka ndani ya MKU nikaanza kuinquire courses hapo MKU. Siku give up. Sasa hiyo trailer imetuacha.
Hapa JKUAT pia JKUAT tayari uko na forms.
Nisha register, niko na forms, niko na kila kitu. I'm just waiting to nilipe school fees nianze classes.
Umeingia tena MKU. Fees uanze classes.
Kupelekwa MKU, mimi nikaenda nikaona MKU na nilikuanga nasikia MKU iko very affordable. Ai, mimi nikajiingisha pale. Unajua nilikuwa nabeba mahali popote naenda, mimi nilikuwa nabeba zile papers zangu.
Pepa zako.
Kwa sababu ningepata bahati nijieleze.
Yeah.
So nilikuwa nabeba papers zangu. Nikaingia MKU pale nikasema nataka, nimemaliza form 4, nimepata hii, nataka kujoin university. Hapo MKU pia wakaniambia sasa vile utafanya, enda na hizi forms na ulipe na ni refundable fee ukuje ujoin.
Yeah.
Ah, je. Stress sasa ikanipata.
Tena.
Sasa hiyo kumbuka niko Thika, sina transport ya kurudi.
Yeah.
Na sijui nitarudiaje Juja. Do you know nilienda stage ya Thika nikajifanya makanga. Unajua pale stage Thika kuna stage inaitwa Manchester, watu wanajua.
Sawa. Yeah.
Na kuna jamaa anakuanga Manchester hapo napenda sana anaitwa Mbogo. Mimi nilijifanya makanga mimi huyu unaona.
Kwe.
Ndio niweze kurudi wapi? Kwa sababu ukinjaza gari sasa wewe utaulizwa, wewe unajifanya makanga.
Yeah.
Mimi tukanjaza gari, ndio hiyo tukanjaza gari, kisha mimi nikaingia pale nikashikilia pale sisi mpaka Juja. High Point sasa unajua mpaka ningoje gari simame nishuke.
Yeah.
Tukashukia High Point nikarudi tena kwa ndugu yangu. Sasa hiyo nimerudi mpaka na zile forms za MKU tena.
We, sasa Moses Mwenda, acha tunarudi nawe hii story. Acha tunarudi na wewe jamani. Umesikia story? Watu wanapitia jamani. Usione mtu tu anatesa na vitu kama hivyo. Watu wana story bwana.
Watu wako na story.
Ila naye Mwenda naye. Gari.
Yeye anaaminia hii.
Ladies and gentlemen, boys and girls, mara nyingine tena tuko naye anaitwa Moses Mwenda, tuko naye kwa ajili ya kuja kukuinspire. Umesikia story yake, Tulikuwa tumeacha tunapambana tuingie university, tunapambana tuingie campus.
Tushaingia campus sasa.
Shaingia sasa. Tumeingia kufanya nini pale campus?
Tumeingia campus, tukajoin kufanya chemical engineering. Na pia kumbuka hii pande ingine pia tulikuwa na interest ya kuregister.
MKU pia.
Na pia nikaingia MKU. Nikaregister pia food scientist. And nikiwa MKU actually that is where nilipata baraka zangu kwa sababu nilikuwa student leader MKU.
MKU.
Kwa sababu then kulikuwa na election. You remember wakati the time I joined MKU kulikuwa na election. And mimi nilikuja nikiwa fresher. But because nilikuwa na interact na hao watu wasee, wale ambao wako fourth year, second year. Imagine nilienda unopposed.
Ukashinda
university mzima. Actually mimi nili assume in possession of a finance minister student council kama election haijafanyika.
Ha?
You know, Martin Mushi, you know, yes, mimi nilikuwa fresher.
Na wewe ni fresher?
Wakati niliingia MKU, kitu ya kwanza nilikuwa nikiwa kwa class, mimi nilikuwa naongelesha na interact na watu wote university. Na then Martin Moshisho, kama unakumbuka huyu deputy governor wa Kajiado currently, huyo ndiye alikuwa kwa election council. Mimi nilienda election, lakini kwa sababu vile nilikuwa najuana na watu na jiintroduce kwa watu, you can imagine wale watu ambao wote walikuwa wanavie wali withdraw sababu yangu.
Kwa sababu yako.
Sikuwaongelesha, sikuwalipa. University, unajua wakati nilienda university administration ikani approve kuvie. Na nikaingia sasa kwa election, nikaanza kuongelesha watu nini nini.
Kwani nini hiki ulikuwa nacho mpaka wakakuapprove wewe uvie?
Unajua kitu ya kwanza, mi nilikuwa najieleza kwa watu, wanafunzi wengine. Na sana sana mimi nilikuwa natetea wale watu ambao kwa university pia unajua kuna wale watu wametoka familia zinajiweza, wengine wametoka familia hazijiwezi. Na mimi nilikuwa mmoja wa wale wametoka familia hazijiwezi, mmoja wa wale watu ambao walikuwa najilipia school fees. Kwa hivyo nikijiongea ilikuwa na huruma sana. Na watu wakanisikiza, na pia vile nilikuwa, unajua pia as a leader unaonekana wewe ni kiongozi. Kwa sababu unajua pia kuchannel, kwa sababu wakati niliingia nilifanywa class rep. Yeah? So nilikuwa natetea my class so much kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunaenda trip, mi na represent class yetu na watetea vizuri. Kwa hivyo vile nilikuja kujitetea kwa student, student wote walinikubali. Na kisha wale ambao walikuwa wamepeleka makaratasi yao wakitaka kuvie hiyo position waka withdraw.
Pia wakajitoa.
Waka withdraw, alafu sasa ikaspread kwamba mimi nimewalipa. You understand? Kwa hivyo mimi as a student leader nikiwa Mount Kenya University, I assumed the office hata before election ifanyike.
Yes. We.
So hapo nikaanza sasa, nikaanza new connection. Hiyo wakati Kabogo nao walikuwa na vie pia election yao ya member of parliament. So hapo nikapata ka connection, nikaanza kuitwa na Kabogo nimlete student kwa ile rally. Nikaanza pia kujua na administration pia ilikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa ni mimi na approve budget ya student council.
Yes.
Nikaanza sasa kuinteract na artist. Hapo ndio nilikuja tukakuwa marafiki sana na Jaguar, huyo Jaguar mmoja.
Oh, Jaguar mmoja msanii.
So tukakuwa marafiki na Jaguar, akina Menja, akina Nameless, au watu wote, kwa sababu mimi nilikuwa na interact nao nikiwa student leader.
Mheshimiwa pia. Yeah.
Nikiwa na pale wakikuja kuperform during freshers night. Hapo ndio tulijuana na wasanii wengi actually. Na pia nikaconnect sana na viongozi, people like akina Kabogo. Then nikaanza kuconnect na akina Kilemi Mwiria was the assistant minister then.
Yep.
Nikaconnect na Mike Sonko. Mike Sonko sasa hiyo alikuwa kwa election, but mimi then I was a student leader, so I could connect with them easily because wanasiasa sometimes wanachukuanga student during election wawapangie mikakati hapa pale.
Yeah.
Pia hizo tracks sa ile zinaimba ni student, unaonanga wakiongea pale you understand?
Yeah. Yeah.
So hapo ndio nilianza hizo the connection, kwa sababu mi nilijua hizo connection nitakuja kuzitumia wakati nitakuja kutoka shule ama hiyo wakati.
Yeah.
So hapo nikasaidika kama student leader.
So breakthrough yako kubwa, Mr.
Yes.
Moses Mwenda, ni lini sasa ama ilikuwa gani?
Yes.
Tuseme yangu ni process, imekuwa kama process.
Oh, gradually.
Mimi sijapata kitu hivi direct.
So tumemaliza campus pale.
Imekuwa ni kama process. Nimemaliza shule hapo, nilikuwa already ile pesa tulikuwa tunalipwa pale kama student leader, mimi sikuwa naitumia vibaya. Hiyo pesa nilinunua motorbike, nikaiweka kwa geti ya shule. Hiyo motorbike ilikuwa inafanya biashara, ilikuwa inaniletea pesa kidogo. Nikanunua, nikaongeza motorbike, nikanunua mbili na ile pesa tu tunalipwa pale kama student leader. Then nikanunua printer shule ndani. So nilikuwa na printia student vitu, mtu akitaka kutoa photocopy, mtu akitaka nini nini, namprintia. Hapo hapo nikaendelea, nikajipata nimenunua matatu. But it was an old matatu. Nikanunua matatu, nikaiweka kwa barabara, ikanisumbua sana.
Yote mshamalizana tushatoka campus sasa.
Bado niko shule mimi. Mimi ni student. Nilianza kufanya biashara way back nikiwa student, kwa sababu nilijua ni mimi nafaa kujisaidia. So anytime nilipata opportunity, niliutilize vizuri. Student leader wengine wakipata pesa, mostly walikuwa wanaenda kukunywa, walikuwa wanaenda kufanya sherehe, nini nini. Lakini mimi kwa sababu najua mahali nimetoka, najua mama yangu hana pesa, nilikuwa natumia mama yangu fedha kidogo. Kisha hata hiyo motorbike actually niliipeleka nyumbani, nikapatia my dad, my late dad, nikampatia motorbike ifanya fanya kazi hapo nyumbani apate fedha. Sasa hiyo nimenunua sasa Matatu, lakini ilikuwa matatu mzee sana.
Matatu.
Kisha ikaanza kuharibika, nikapata driver na wale wanafanya nayo ndio nasaidia. Hapo nikaenda nikaiuza. Kuiuza nikamaliza shule, nikagraduate shule. Hapo sasa ni kuanza kutafuta kazi. Kitu ya kwanza mi nilitafuta kazi, siku struggle sana kupata kazi, sitadanganya, kwa sababu nilikuwa nimebuild relationship nikiwa student leader, kwa sababu internship yangu nilienda Kenya Meat Commission. Imagine, bila connection, nilitumia connection yangu, nikapata internship pale pale. Kupata internship wakanipatia ka contract ya 3 months.
Kazi, ukaanza kazi tayari.
Nikaanza kazi sasa, nikapewa, nikafanya fanya pale. Then after that nikaenda Jomo Kenyatta University. Then Kilemi Mwiria alikuwa Assistant Minister of Education. Nikaenda imagine, let me tell you, mimi sikuona Kilemi Mwiria anisaidie kupata kazi Jomo Kenyatta University, but kwa sababu nilikuwa najua Kilemi Mwiria ametoka nyumbani kwetu, mimi nilienda JKUAT, nikaenda nikasema nimetumwa na Kilemi Mwiria. Kusema nimetumwa na Kilemi Mwiria, nikasema mimi kwa sababu nilijua pale watu wanapata kazi through connection. Mimi nikapatiwa kazi.
Kwa sababu ya Kilemi Mwiria ama?
Yes, but sikupewa kazi direct, nilipatiwa kama casual. Then nikakuja nikaapproviwa. So kutoka hapo nikiwa JKUAT, nikiwa nafanya kazi, nilikuwa napewa sana sana nikiwa JKUAT nilikuwa nimeajiriwa kama quality assurance kwa hizo labs, quality assurance. But sasa lecturers walikuwa wananipatia kusimamia mitihani, nilikuwa na hustle tu, yani watafuta wananipatia hizo tu kazi za kusimamia mtihani nini, na nikiwa hapo bado nilikuwa nafanya biashara nje. Then nikakuja nikapata contract ya Keroche Breweries. Hiyo time walikuwa na issue na pombe yao. So wakakuja tukafanya test, then wakanipatia ka contract. That is the first time nililipwa cash, pesa ya contract nikiwa ambayo nimefanyia kazi. Nikalipwa tu pesa. Then later nikatoka JKUAT, nikajoin sasa, nikaenda kusupport mbunge wangu ambaye anaitwa Kabeabea na Munya, Peter Munya. Sasa hiyo Peter Munya alikuwa anaitisha kiti ya governor. So nikifanya kazi JKUAT nilikuwa na transit, nafanya siasa kidogo na rundi. Nafanya siasa kidogo na rundi. But nikakuja nikaanzisha, tukapartner, tukaanzisha wine factory. Tukaanza kutengeneza pombe. Unfortunately, because of the environment, KRA wakakuja wakatuslap na very big bill, eh. Tukashindwa kulipa, kampuni ikaenda chini.
Kaenda ikaisha hivyo.
Ikaisha hivyo. Then from that nikaanza biashara ndogo ndogo, nilikuwa nafungua car wash, nilikuwa nafungua tu shops, tu boutique. Then nikafungua kampuni ya real estate, nikaanza kuuza mashamba, katakata mashamba nauza. From that point nikafungua kampuni ingine ya research, tukaanza kufanya research, ikakuwa kubwa, tukaenda mpaka tukafungua ka branch South Africa. Kidogo kidogo nikaanza tu biashara twingine twingi ambayo siwezi taja hapa.
Wewe saja. Sasa saizi unafanya
Lakini mimi naweza kuambia sahii mimi niko kwa real estate.
Oh.
Mi nafanya research.
Kidogo kidogo nafanya manufacturing kidogo.
Ndio shughuli ambayo unafanya saa hizi.
Yes.
La sasa tuongelee
Na pia sasa nimejoin security. Niko kwa security, niko na biashara na niko na outlet hapa na pale.
Safi.
Yes.
Mwenda Empowerment Foundation.
Yes.
Hii inajihusisha na nini haswa?
Sasa Mwenda Empowerment Foundation hiyo ilikuja kwa sababu ya kurealize where I come from. Unajua mimi nimetoka chini sana. Nimestruggle vile mmesikia story yangu. Nikafikiria mimi, how can I give back to the community? Na nilijua na nikaamini kwamba si lazima ukuwe tajiri so that uweze kusaidia yule mwingine. One thing I know is that everybody has something that you can give to someone.
True.
Na pia niliamini kwamba this is our country and the country is for all of us. Hatuwezi ngoja serikali ije isaidie. Tunahitaji kusaidia mahali tunaweza.
Kusaidiana.
Mi nikaanzisha Empowerment Foundation, na hii Empowerment Foundation, kumbuka, ilianza kitambo. Ilianza nikiwa secondary. Wakati nilifanya mtihani wangu wa secondary, nilirudi pale nyumbani kuanza kufundisha watoto, but giving back to the community. But sasa sikuita empowerment.
Ilianzia hapo.
Then nikaingia JKUAT hapo sasa, I mean university hapo sasa nika iform kama Empowerment Foundation. Nikaanza kusaidia maskini, nikaanza kusaidia street kids, orphans, tulikuwa tunatembelea orphans. Na sasa ikakuwa kubwa. Sasa hiyo empowerment sahii we are able to touch lives, we are able kulipia watoto mayatima school fees, kwa sababu I really believe whoever is generous to the poor lends to the Lord. You understand?
Yeah.
And the Lord will pay in various ways. And then again also naamini kwamba you don't need to be very rich or to have a lot of money for you to be able to help one another.
True.
Remember, even these people you see having a lot of money and fighting to have a lot of money. I will tell you one thing. Change always begins the moment people start realizing that whatever they accumulate, the wealth that they are accumulating here on earth will be left here. You understand? The biggest wealth that you can have is humanity. Because again, hakuna haja uko na pesa na wewe saidia maskini.
Kweli.
Hakuna haja uko na pesa mingi, you still continue accumulating, now you are not helping people who are suffering.
True that.
Tukaanzisha hiyo Mwenda Empowerment Foundation to give back to the community. So what we do ni kuna watoto tunalipia school fees, mayatima. Saa hii as we speak niko na 12 kids na walipia school fees. Tunaendanga children's home to touch the lives of those orphans and also to show them love.
Shaona.
Tunawapelekea chakula, mavazi, na sometimes wale ambao wamefanya mtihani tunasikiza vile tunaweza wasaidia. Hii Empowerment Foundation pia inasaidia sana street kids. Unajua mimi nikiwa hapa Nairobi, wakati nilikuja Nairobi, nishailala njaa.
True.
So I really understand being vile, yani mtu analala njaa vile anasikia, si kupenda kwake.
Kulala, kukosa. Yep.
Na hivyo ndio naambianga watu sometimes, hata ukipata mwanaume especially ama mtu yeyote pale nje anakuomba chakula, usitake kujua kama anakuibia ama nini, mpe chochote chenye uko nacho.
Msaidie. Yeah.
Hata heri umpeleke kwa cafeteria pale akule, lakini usimdharau, kwa sababu I have undergone that and I know how it feels. So tukaanza mpango ya kufeed street kids, na hiyo mpango imegrow up to a point whereby every week at least tuna make sure at least kuna mkate na maziwa, mtu anapata mkate na maziwa as one way of giving back to the community. That's why mi ushangaa sana nikisikia mtu anaongea ananunua, for instance, kama saa kama hii ambayo nimevaa, mtu anaenda ananunua ya 9 million.
Yeah.
Niliona juzi juzi one of the CS akiongea vile ako na saa ya 9 million.
Ya gali.
Mimi the first thing I thought of is his community. Kwa sababu mimi nikipata hiyo 9 million, mimi naweza enda nichimbe borehole kwa hiyo community yangu wote, kukue hakuna shinda ya maji. Watu wengi watasema hiyo ni program ya serikali, but I will tell you, government can never solve everything, all our problems. Hiyo pesa naweza enda nijenge hata kama ni children's home ya kusaidia maskini, ama niende in the village nitafute wale watoto mayatima niwalipie school fees na hiyo 9 million. Kwa sababu 9 million na nimeivaa kwa mkono, siwezi. Mimi siwezi.
Kwani nikuulize hivi Mwenda, kitu cha ghali ambacho unamiliki, cha ghali zaidi unachomiliki ni kitu gani?
Yes.
Okay, kuna vitu namiliki, lakini kuna zile vitu ambazo ni important na kuna vitu zingine really you don't need when there is somebody assigned suffering.
Kwa haraka haraka yeah. Yeah.
You understand?
Uh-huh.
Kumiliki kama umiliki saa ya 9 million and you know very well there are Kenyans sleeping hungry.
Yeah. True.
Hiyo actually hata I know it's not bad to have those things. I'm not saying it's bad, but at least as you have those things, also give back to the community.
Lakini
Let us see good things that you're doing to these orphans, to the street kids, to the windows, to the project that you're undertaking to your community, to give back to the community.
yeah. Una ndoto za kuingia kwenye siasa?
Mimi, watu wengi hufikiria hivyo.
Yeah.
Unajua mostly watu wakiona you are supporting or you are helping, they think you want to go to the politics or that is okay. If needs be for me to be able to serve our people well and to give back to the community in a better way, mimi naweza ingia kwa siasa.
Yeah.
Nimekuwa kwa siasa.
Hatuko mbali, hatuko mbali. 2027 ndio hii inakuja, unajua.
Nimeingia kwa siasa. Mimi nimekuwa kwa siasa, nimekuambia nimekuwa kwa siasa kwa sababu hata pale college ni siasa hiyo, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Na pia nimekuwa nikisupport His Excellency the President William Ruto, nimekuwa kwa siasa.
Nimekuona, yani unajua sometimes wanasemaga show me your friends. Nakwambia wewe ni mtu aina gani kwa sababu marafiki.
But I'm very much worried. One thing I'll tell you, Clemo, I'm very much worried even to enter into politics. Na kaanga hivi nikifikiria nataka kuingia siasa nashindwa. Kwa sababu nimeona watu wazuri wameingia siasa, later wakachange. I even wonder what is happening.
Badilika.
You see somebody ako sawa kabisa. Mtu anafikiriria watu, anafikiria kusaidia watu. The moment anakuwa kwa hiyo anakuwa elected, ana change completely.
Yeah.
Unashangaa what is happening.
Uh-huh.
I know there is that push. Many people are pushing me, telling me ingia kwa siasa niweze kusaidia, but I'm very worried because where I am right now, I'm able to touch lives na nasaidia watu na ile kidogo napata.
Bado hujaamua. Yeah.
Because mimi, if there is one achievement that I really value in me, is helping someone.
Nikusaidia. All right.
You understand?
Yeah.
Kutouch life in the smallest way possible. So kuingia kwa siasa, sometimes ina feel in a better position, naweza ingia kwa siasa so that I'm able to touch more lives probably and help our people. But hiyo see, right now what we are doing is serve our people.
Safi.
The only thing we can do right now is give back to the community. When the times comes, we think about it.
Safi.
Yes.
We ni baba, una familia pia. Free time yako huwa unafanya nini?
Yes. Mimi, my free time, mostly what I do is there are so many people writing on my social platform.
Yeah.
Kuna watu wanaomba kazi, kuna watu wananiongelesha, wanataka ni waongeleshe tu, ni motivate. During my free time, what I do actually, I check my social media platforms. Naenda kwa hizo messages zote, naangalia kama kuna mtu ana qualify mahali na mulink, kama kuna link niko nayo ambayo kuna mtu najua mahali anatafuta kijana na nimeona kuna kijana kwa social media ameniandikia naomba kazi, nampigia simu na mulink. Kama kuna mtu ambaye anataka ni motivate, I try to connect with that person. Kama kuna mtu ako na shinda fulani, that is what I do during my free time. Then also I read a lot.
Yeah.
I read books a lot.
Yeah.
So pia husoma sana.
Tukimalizia Mwenda, message yako kwa ambao wanakusikia saa hizi, huenda kwa kuna vijana, kuna ni wasikilizaji wote, una ujumbe gani kwao?
Yes. Yes. Kitu ya kwanza, I want to tell them, I know people are undergoing through a very tough economical times. Mimi naweza waambia, niwape motisha, niwaambie waendelee chochote mtu anachokifanya mahali popote ulipo, jitahidi tu, siku moja siku yako itakuja kujipa.
Yep. Itajipa.
Siku itajipa, but just be committed to it, whatever you're doing, and also be proud of what you're doing.
Yep.
Be proud of what you're doing. Kama wewe ni unaosha magari mahali, kama wewe ni chef mahali, kama wewe ni mwalimu mahali, kama wewe unafanya kazi ya chini mahali, just be proud of what brings a brand to your table.
One day
Be proud of it. One day. And I say one day itajipa tu.
itajipa.
Ipo siku.
Safi.
Shughuli yako ipo siku itajipa, but just keep motivated, keep the focus and keep doing what you're doing.
Safi sana bwana.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa kuja na kutenga muda wako.
Asante. Yes.
Kila laheri.
Thank you.
Safi.
Thank you. Asante sana.
Bana, ndo hivyo tulikuwa naye Moses Mwenda. Najua umejifunza mengi, umekuwa inspired, na kwa wale ambao labda uko sehemu kwa kata tamaa, anakuambia jamani, usikate tamaa kwa kile ambacho unakifanya, usijali, labda ikawa siku yako ni kesho, we kaza tu, itajipa.